Na tukiweka kando hayo, tuangalie kuhusu taarifa nyingine ambapo serikali imetoa ripoti yake inayoonyesha kuandaa programu ya kukuza ajira kwa vijana nchini ambayo inatarajiwa kuzalisha zaidi ya ajira 840,000 katika kipindi cha miaka mitatu, yaani mwaka 2014 2016. Naibu Waziri wa Kazi na Ajira Dr. Makongoro Mahanga amesema hayo katika ufunguzi wa mafunzo ya vijana 350 ya kuwajengea uwezo ili waweze kujiajiri wenyewe inayofanyika mkoani Lindi. Mwandishi wetu Martina Ngulumbi ametuandalia taarifa hii.
Zaidi ya vijana 350 kutoka halmashauri zote za mkoa wa Lindi wanapatiwa mafunzo ya kuwajengea uwezo wa stadi mbalimbali za kazi na ujasiriamali na kuwapatia mitaji kwa njia ya mikopo yenye masharti nafuu na nyenzo za uzalishaji, mafunzo yanayofanyika katika manispaa ya Lindi. Akimkaribisha mgeni rasmi ambaye ni naibu waziri wa kazi na ajira Dr. Makongoro Mahanga, mkuu wa mkoa wa Lindi Mwantumu Mahiza amezungumzia malengo ya mafunzo hayo ambayo ni ya siku 5.
Mheshimiwa mgeni rasmi, madhumuni ya semina hii ni kuwawezesha vijana wetu kupata ufahamu na uelewa wa nafasi yao katika jamii, wajibu wa kijana, haki zake na kuwajengea uwezo ambapo watapata stadi za namna mbalimbali ya kutambua fursa zilizowazunguka katika maeneo yanayotoka, upatikanaji wa mitaji na kujiunga katika mifuko ya hifadhi ya jamii pamoja na bima ya afya pale watakapoanza kuzalisha mali.
Akifungua mafunzo hayo, naibu waziri wa kazi na ajira Dr. Makongoro Mahanga amesema serikali imeandaa programu ya kukuza ajira kwa vijana nchini ambayo itazalisha zaidi ya ajira 840,000 katika kipindi cha miaka 3.
Serikali inatambua umuhimu wa vijana ambao ni kundi kubwa la nguvu kazi na changamoto zinazowakabili ikiwemo na ukosefu wa ajira, biashara na ujasiriamali. Na wote tunatambua kwamba vijana ndiyo nguzo ya maendeleo ya uchumi wa Tanzania kama watashirikishwa kikamilifu katika shughuli za jamii, hasa kwa kujiajiri kwenye uzalishaji mali.
Pamoja na mambo mengine katika mafunzo hayo, mada mbalimbali zinatolewa ikiwa ni pamoja na kuhusu fursa na namna zinavyoweza kuwasaidia vijana kujiajiri, huku mbunge wa jimbo hilo Salum Barwani amewaomba vijana hao kujituma katika kufanya kazi.
Kwa hiyo kutokana na uwepo wa idadi hiyo, ni wazi kwamba inahitaji mikakati ya makusudi ili kuwawezesha vijana kutambua fursa zilizopo na kuzitumia ipasavyo katika kujiondolea umasikini wa kipato.
Kwamba semina hii ina umuhimu mkubwa sana kwenu vijana. Kule nyuma tulikuwa tunasema kwamba vijana taifa la kesho, lakini kwa mujibu wa hili sasa tunasema vijana ni taifa la leo. Sawa sawa. Tunatokana na fikra zile za awali kwamba vijana mliambiwa nyinyi taifa la kesho, lakini vijana kwa mujibu wa muktadha mpya wa taifa letu, vijana ni taifa la leo.
Uwezeshaji huo unatokana na mfuko wa maendeleo ya vijana ambao kisheria wanapaswa kutengewa 5% kutoka kwenye mapato ya ndani. Nikiripoti kutoka Lindi, Martina Ngulumbi, TBC.